Kufuatana na faida ya michikichi ambayo nimeiona, watoto wakitoka shule sabuni wanapata asubuhi, tumeshapata senti kwa wale wanaohitaji mafuta. Kwenye kituo chetu humu kuna wamama wana vituo vya kukaanga samaki kwa kufuatana na mafuta ya michikichi ya mawese.
Ni vema kabisa watu wakahamasika tukalima zao hili la michikichi kwa sababu kwa Ukerewe linastawi sana, kwa sababu zamani pale michikichi ilikuwa inajiotea tu, lakini ilikuwa inaenda vizuri. Sasa hii tulioletewa naona ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ni bora wana Ukerewe tukawa na maamuzi tu ya kulima zao hili la michikichi.
Ni kuendelea kuiomba halmashauri yetu ikiwezekana itoe bajeti ya kutosha kwa idara ya kilimo, watu hao waweze kuwa na uwezo wa kuweza kuleta mbegu zaidi, na ikiwezekana, kwa sababu tunaona mbegu tulizopata mwanzo chache tulizitoa kwa wananchi free, lakini baadhi watu walikuwa wananunua. Kwa hiyo nadhani kama bajeti itatengwa ya kutosha na idara ikapata fedha ya kutosha kuagiza mbegu za kutosha, tunaamini baada ya muda mfupi hata ule umaskini wa wananchi wa Ukerewe unaweza kuwa umetoka, kwa sababu zao linafanya vizuri na bado lina soko.
Jukumu la kwanza tulionalo sisi kama TARI ni kuhakikisha kwanza, moja, hizo mbegu bora za kilimo aina ya Tenera yenye uzaaji mkubwa zinaweza kupatikana kwa wingi katika wilaya hii ya Ukerewe. Lakini pia tatizo lingine ambalo tumeliona ni kubwa ambalo linahitaji pia kupatiwa ufumbuzi wa haraka ni kuleta elimu bora ya kilimo bora cha michikichi kwa wakulima pamoja na wagani kwa ajili ya zao hili la michikichi. Ahadi yetu kwa wilaya hii ya Ukerewe, moja, ni kuhakikisha maombi yao ya upatikanaji wa mbegu tutafanyia kazi, waweze kupata mbegu kwa wingi ili waweze kuzalisha michikichi mizuri na kwa kiwango kikubwa. Lakini cha pili, tutajitahidi kuhakikisha tunaleta wataalamu hapa kwa ajili ya kuandaa tuseme mafunzo kwa wadau wetu ili sasa wanapolima walime kwa tija, wanaweza kupata faida kubwa.
Tunashauri wakulima walime zao moja kwenye shamba, kwa sababu ukilima mazao mengi pamoja na mchikichi kuna kuwepo na unyang'anyi wa virutubisho, hivyo basi kupelekea kirutubisho kingine kutumika zaidi kwenye zao moja. Kwa mfano kama huku wilaya ya Ukerewe tumeona kwamba mazao mengi wanachanganya na mihogo, ambapo mahitaji ya muhogo na mahitaji ya mchikichi ni pamoja. Hivyo basi wakilima zao moja hasa mchikichi wataweza kuinua kipato chao na hatimaye kujikwamua na tatizo la umaskini.
Naendelea kutoa elimu kwa wakulima na baadhi ya wakulima wameshaanza kuona matokeo, kwa sababu ukuaji wa miche hii ya kisasa ni tofauti kabisa na miche ile ya kiasili kwa hatua hiyo ya kwanza tu ya kukua. Lakini utoaji wa mazao ya kwanza kwa miche hii ya sasa ni ndani ya kwenye miaka 3 hivi unaweza kupata mavuno ya kwanza, lakini ile miche ya kwetu ya asili miaka 5 mpaka 7. Sasa kwa hatua ya kwanza tu, pamoja na kuwaelimisha, lakini wanaona hata wao matokeo tu ya ukuaji. Mtu mwenyewe akiona anasema hii miche kweli inakuwa speed namna hii ukilinganisha na ile ya kienyeji. Lakini tunategemea itakapoanza kuzaa wataona zaidi, kwa hiyo na elimu wataipokea zaidi. Kama ilivyo sera ya wizara, lakini pia maelekezo ya viongozi, tunatakiwa kuwekeza katika kilimo cha mazao ya mafuta. Sasa sisi hapa halmashauri zao letu la mafuta ni michikichi. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha tumetenga bajeti ya milioni 30 ambayo tunategemea kutumia kwa ajili ya kuendeleza vitalu vyetu vya michikichi, lakini pia sehemu ya fedha hiyo itanunua miche ya matunda kwa ajili ya kuwagawia wakulima.